Katika mji wa Gaza, na tuweza kuita Izza, la mani' fi dhalik, kama wanavyosema ulama, tafaul khair, Gaza wa Izza, na biidhnillah ta'ala min hunak biidhnillah Mwenyezi Mungu atasababisha kuwe ndio nusra ya ulimwengu. Walaysa dhalika ala Allah biaziz. Fatara alladhina fi qulubihim marad, mtawaona wale wenye maradhi ndani ya nyoyo zao, yusari'una fihim, wanawakimbilia wale mayahudi wale makafiri na wale maadui, wayaqulun, na huku wanasema nakhsha an tusibana daira, tunachoogopa bana tusije tukapigwa na ukame, tusije tukakosa masalih yetu, tusije tukakosa yale tunayoyapata, tusije manake tukavunja uhusiano wetu na hao mabwana kisha ikawa balaa. Hilo peke yake ndugu zangu Waislamu ndilo lilowafanya wawaache ndugu zao. Marad, wana maradhi ndani ya nafsi zao. Ayuha alahbab,
للدين مجد وليعد للدين.
يقول الله تبارك وتعالى لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Maneno haya tutakapoyasoma na kuyazingatia tutajihurumia sisi leo tunaoishi katika ulimwengu huu ni maiti. Mungatuona twatembea, sio kuwahurumia wale ambao wamekufa lakini wako hai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ule ndio uhai wa kiuhakika, ule ndio uhai wa kiuhakika. Na kama kuna watu wamefurahia Idi mwaka huu vizuri, ilikuwa wastahiki wao wafurahia Idi kwamba wale shuhada wote ni ashabul janna biidhnillah tabarak wa ta'ala. Na sisi ndio tujililie nafsi zetu namna tunavyoishi kwenye ulimwengu, tulivyoharibiwa itikadi zetu na dini na akhlaq. Twatembea mwatuona tuko hai, lakini tumekufa kidini na tukafa katika hali hii tunapokwenda mpabaya zaidi. Kwa hiyo hizi aya lazima watu wazisome kwa kuzingatia. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Lakini kuna na minha nyingine imeileta, sio waliokufa ni watu 1000 au zaidi ya 1000, lakini kwa kufa wao tumewajua wenye nyoyo za Kiyahudi maelfu na maelfu ndani ya Waislamu waliokuwa ni Waislamu, bal wamewapa mikono ambao ni Mayahudi dhidi ya ndugu zao Waislamu. Inna lillah. Ndio nakuambia saa nyingine ndugu zangu, kwenye ile shari yatoka kheri. Kuna watu Mungu ataka kuwafichua. Lau kama si matukio kama haya wangekuwa hawajulikaniwi, lakini wamejulikaniwa. Ikiwa wewe au mimi nina vita na mukawama, siwapendi Hamas, lakini ujue hum muslimun na maadui zao ni makufar. Afanaj'alu almuslimina kalmujrimin. Nimeyazungumza haya baada ya kuona ndimi ndefu, na mara nyingi wasiokuwa na matendo ndimi zao huwa ni ndefu, wanazungumza katika social media. Tunataka kujua kwanza hawa Hamas itikadi yao, manhaji yao. Ya akhi billah alayk rajul, manhaji gani zaidi anna haulai الناس yuqatilun fi sabilillah? Wataka manhaji gani wewe? Manhaji ni Qur'ani na Sunna. Lengo kubwa ndugu zangu, kwa kuwa hawa ni akhwan, Hamas wana fikra ya akhwan. Ya akhi ndugu zangu, ikhtilafu zetu zisitupelekee mpaka uadui wanaofanywa ndugu zetu tukawa twajenga uadui wetu wa ikhtilafu. Mambo gani haya jamani? Uislamu gani huu? Ndugu zako wauliwa, kuwanusuru huwezi, kwenda kuwa na wao huwezi, kuwapelekea mali huwezi, basi huwezi kuwanusuru kwa ulimi wako. Basi kama huwezi kunusuru kwa ulimi wako, nyamaza ya akhi, nyamaza ndugu zangu, waache watu wapambane na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujiulizeni maswali, nani wa kumhukumu nani? Wao watuhukumu sisi tunakula mabiriani na kulala huko, au sisi tuwahukumu wao? Watu wako ndani ya moto, watu wako ndani ya mashimo ya kanabil, watu wallahi hawajui kulala usiku wala mchana, watu waulio watu wao wakiwaona. Eti waulize swali, akida yao nini? Si manhaji yao nini? Ayu manhaji wao na manhaji gani wewe? Wewe unaosema hivyo una Uislamu gani wewe? Kama huwezi kuwasaidia ndugu zako, nyamaza, funga mdomo wako. Kama huwezi kuwasaidia kwa nguvu zako, huwezi kuwasaidia kwa mali yako, huwezi kuwasaidia kwa ulimi wako, funga ulimi wako, eka zip, funga, nyamaza kimya. Waache hao rijal yujahidun fi sabilillah. Acheni wanaume hao pigane katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio kuja na vijineno ati hao ni Hamas, fikra yao ni akhwan. Sasa kama ni akhwan, akhwan ni makafiri, akhwan ni makafiri, akhwan ni Waislamu.
Na Mayahudi Mwenyezi Mungu asema inna ashadda an-nasi adawa lilladhina amanu al-yahud, maadui wakubwa Waislamu ni Mayahudi. Kwa nini wewe leo ndugu yangu? Lakini ndugu zangu, msistaajabu, nyoyo zinapokuwa na maradhi hufanana na wale wale maadui hata kwa maneno yao. Mwenyezi Mungu atustiri wallahi. Mungu atupe imani ya akhi. Sio lazima uwe kama wao, unaweza fanana na wao kwa nyoyo. Mwenyezi Mungu ameshatueleza kwenye Qur'ani yote haya, na hakuna jambo baya. Sisi tuona ihtilalu al-aradhi wal awtan, kuvamiwa miji yetu na nchi zetu, lakini hakuna kuvamiwa kuovu kama kuvamiwa akili. Akili yako ikawa huwezi hata kuitumia kwenye la haki kwa kuwa fulani kasema hivi. Huo ndio uvamizi mbaya zaidi. Yani wewe akili yako imevamiwa mpaka huwezi kutofautisha baina al-haq wal batil. Watakuwa fananisha Hamas na Mayahudi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
مجد وليعد للدين عز.
Si ajabu kupatikana Waislamu kwamba ghera zao katika dini zimekufa, lakini la ajabu zaidi ni kugeuka jamadat, vitu visivyokuwa na roho vikawa vina ghera zaidi ya Muislamu. Hakutuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Palestine vita baina yao na Mayahudi jiwe litazungumza. Hakutuambia Mtume jiwe litazungumza kwa ghera, limwambie yule Muislamu njoo, Yahudi amejificha umuue. Mti utazungumza. Twashindwa kuwa majiwe na miti sisi Waislamu hatuna imani, twashindwa hata afadhali majiwe, afadhali miti yaweza kuzungumza. Yani sisi tumekaa la zaidi ni kuwashambulia ati hawa ni manhaji gani? Wewe umefanya nini? Wewe umefanya jambo gani la kunusuru huu umma katika maisha yako? Ndugu zangu, haya ni mambo lazima yazungumze, yatukera. Na kwa nini yabaki ndani ya nafsi zetu? Kwa nini yabaki ndani ya vifua na yatuuma ndani? Tutayasema, tuambie Waislamu, wallahi mwenye kutaka kuyakubali akubali, na mimi najua kuna wengine hawayakubali, watakata. Kataeni, njoo kesho pande kwenye mimbar ukatae kama nilivyokataa, lakini lete dalili Qur'ani na Sunna. Usilete chuki za kwamba hawa ni manhaji fulani, hawa manhaji fulani. Lete Qur'ani na Sunna, utuambie, ututhibitishie kwamba Hamas ni akhwan na akhwani sio Waislamu. Tuthibitishie kwamba akhwani imefika marhala na uadui huu hatufai kuwa na wao sisi, kwa kuwa wao ni makafiri. Nani akasema haya maneno?
نبتغي رفع.
اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المجاهدين. اللهم انصر إخواننا في غزة وفي كل مكان. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم عليك باليهود المعتدين. اللهم عليك باليهود المعتدين. اللهم عليك باليهود المعتدين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك يا قوي يا عزيز. اللهم شتت شملهم وفرق جموعهم وزلزل الأرض من تحت أقدامهم يا جبار. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.